Ni Juni 21 mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya popote pale ulipo. Na kukaribisha tena kwenye uchambuzi wa magazeti kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Muhimbili kuanza upandikizaji wa uloto. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili. Lakini pia unaweza ukasoma habari nyingine inayosema Dar es Salaam iko salama, hayo yamesemwa na serikali. Pia unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili. Mpango mkakati kuwapa ujuzi wahitimu wazinduliwa, ni habari njema kabisa kwa wahitimu wa taasisi mbalimbali za elimu ya juu. Lakini pia wabunge wataka kuongezwa kwa kodi kwenye biashara za mtandaoni na michezo ya kubahatisha. Pia ni habari nyingine hiyo ambayo imepewa uzito kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, pazia la AFCON lafunguliwa leo rasmi. Lakini pia Simba ya nasa kifaa muhimu kutoka Sudan ni nyingine hiyo ya michezo. CAF yatahadharisha kuhusu joto kali huko nchini Misri, na Simba na Yanga uso kwa uso kwenye mashindano ya U20. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye gazeti la HabariLeo utapata habari kubwa inayosema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutumia trilioni 1.4 wafanyakazi kucheka, ni kubwa hiyo. Lakini nyingine ni ubalozi wa Marekani wakiri kukosea taarifa tishio la ugaidi. Habari nyingine utakayoipata pia ni Muhimbili kuanza kupandikiza uloto. Habari njema kabisa hiyo utaisoma. Lakini boss hoteli ya Ramada kotini kwa kujifanya ofisa wa TAKUKURU. Ni kisanga kingine hicho utakisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani, Stars yachangiwa milioni 370, lakini pia michuano ya AFCON 2019 kuanza leo, na finali AFCON ni Misri na Morocco ni nyingine pia hiyo ya kuisoma, na Kings kutambulisha wasanii wapya pia ni habari nyingine hiyo ya burudani ambayo utaipata kwenye gazeti la HabariLeo la leo. Ukiipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo na Daily News, tutasoma habari hizi pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tunaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News unapata kuhabarika na matukio mbalimbali pia ya ndani na nje ya nchi, na pia usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.